Kamanda, mimi naitwa Hilary Daudi na natokea Global TV. Kamanda, kuna taarifa za kusambaa na kuenea kukamatwa kwa mchekeshaji Idris Sultan kwa mara ya pili. Labda upelelezi wake umefikia wapi na lini labda atafikishwa mahakamani mpaka sasa hivi?
Nipende tu kusema kwamba kesi hiyo haiko kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, iko ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai au DCI kama mlivyomzoea. Afande ndiye anayepeleleza kesi hiyo na watu wake, na kwa sababu hiyo kesi kisha kuwa makao makuu, mimi sitoshi kuisemea. Yupo msemaji wa jeshi la polisi ambayo yuko ofisi ya Afande Inspector General wa polisi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ataulizwa Afande Misime, atalisemea. Swali lingine, kwa na risasi tatu ndani ya magazine. Maelezo ya kosa ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2020 kwenye majira ya saa 6:10 usiku huko maeneo ya Mwenge Coca-Cola, majambazi saba wakiwa kwenye gari yenye namba za usajili namba T 956 BYA Toyota Noah rangi ya silver, ambayo walikuwa wamepanda gari hiyo wakielekea kufanya tukio la ujambazi katika gara la GS Group Limited. Awali kikosi kazi cha kupambana na makosa makubwa ya ujambazi hapa jijini Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa siri kwamba kulikuwa na uhalifu huo uliokuwa umepangwa, na katika kufuatilia walifanikiwa kufika eneo hilo muda huo nilioutaja, na mara baada ya kufika eneo hilo walifanikiwa kuiona gari hiyo, na mara moja walifuatilia kwa ajili ya kujua ni nini kinachoendelea kulingana na taarifa waliokuwa wamepata. Ghafla majambazi hayo baada ya kuona wanafuatiliwa na maafisa hawa wapelelezi wa kanda, waliongeza spidi au mwendo ili kukimbia wasiweze kutiwa mbaroni. Lakini gari ya polisi iliongeza mbio na kuwakaribia, na walipofika waliteremka kwenye gari waliokuwa wamepanda wakiwa wamejihami kwa silaha za jadi, lakini walianza pia kufyatua risasi kutoka kwenye silaha waliokuwa nayo, na ndipo vijana hawa wa kikosi cha kupambana na majambazi kanda walipojibu mapigo, na katika kufanya hivyo walifanikiwa kuwajeruhi majambazi hao wote saba kwa risasi, na wote walikamatwa, na katika upekuzi walikutwa wakiwa na mitungi miwili ya gesi. Ni wanapokwenda kuvunja wanakuwa na gesi ambayo wanachoma au kuvunjia yale makufuli au grill. Mitungi hiyo ya gesi ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wao katika kuvunja magara hayo, lakini pia jambazi mmoja alipekuliwa na kukutwa na hiyo silaha niliyoitaja Beretta ikiwa na risasi tatu ndani ya magazine. Majambazi wote saba walichukuliwa kupelekwa Muhimbili wakiwa wanaendelea kuvuja damu, lakini walipofika daktari aliyekuwa zamu baada ya kuwachunguza alithibitisha kwamba wote walikuwa wamefariki dunia kutokana na majeraha ya risasi walizotandikwa eneo la tukio. Ikumbukwe ndugu wanahabari, niliwaita hapa, ilikuwa tarehe 22 siku ya Ijumaa, na nilitoa onyo kwa watu wote ambao wanaendelea kutaka kuendelea kufanya vitendo vya uhalifu ndani ya jiji letu la Dar es Salaam.
Niliwaonya nikasema yeyote anayetaka kufanya hivyo hana nafasi, lakini asijutie yatakayomkuta. Lakini watu wapo ambao wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Wamekuwa wanaendelea kutaka kujaribu kufanya vitendo hivyo vya kihalifu na unyang'anyi wa kutumia silaha. Niwaombe kama nilivyosema siku hiyo ya Ijumaa, leo tuko Idi Pili. Tumeanza sherehe hizi za Eid el-Fitri ambapo Waislamu Tanzania na dunia nzima wamekuwa wanasherehekea kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya kufungua ni sherehe zilizotanguliwa na swala ya sikukuu, lakini tukawa na hiyo sikukuu ya jana na leo inaendelea. Kwa ujumla niseme tu kwamba tunaruhusu watu waendelee kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Tunawaruhusu watu waendelee kushiriki hata katika maeneo mbalimbali kwa kadri hali ilivyo kwa sasa. Mkoa umeshatoa msimamo baada ya COVID-19 kupungua, shughuli zinarudi zinaendelea kawaida, na kwa kweli zilikuwa hazijafungwa, ni watu tu kwa hofu, wengine walijiondoa na sasa wameanza kurudi. Kwa hiyo niwatake kila mmoja aishi kwa kuheshimu sheria za nchi. Yeyote anayejaribu kufanya tofauti na hapo, basi atakutana nasi. Nimalizie kwa kusema tu hali ya Dar es Salaam kwa sasa iko shwari. Sikukuu ya Idi inaendelea vizuri, maeneo yote ya fukwe, ruksa mtu kwenda. Tunachoendelea kusisitiza ni kila mmoja aendelee kutimiza maelekezo ya Wizara ya Afya ili kwa kusherekea tusije tukavunja masharti yale na tukajikuta tunaingia tena kwenye matatizo ya ugonjwa huu ambapo upo Tanzania, lakini upo katika kila nchi, uko ulimwengu mzima. Niendelee kuwapongeza wananchi wote ambao wanaishi kwa kufuata sheria. Niwapongeze sana wananchi ambao wanaendelea kushirikiana jeshi lao kanda kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, taarifa ambazo zinaendelea kutupa wepesi kuwafikia kabla hawajaleta madhara. Tungeweza kuchelewa kwa majambazi hawa, wangeweza kuleta madhara makubwa. Na ni wiki juzi tu mmoja mama ameenda kushambuliwa pale Tegeta, kapigwa tumboni risasi na wahuni hao wasio na huruma. Lakini niendelee kutoa onyo, yeyote atakayekaidi kubadili tabia kutoka kwenye uhalifu kuja kwenye raia wema, raia ambao wanaishi kwa kufuata sheria za nchi, basi atafute mahali pa kwenda, sio Dar es Salaam. Mahali hapa tunaendelea kupaheshimu sana, kwa sababu ndio hub, ndio engine ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo hatuna mchezo na yeyote anayetaka kuleta vitendo vya kihalifu ndani ya kanda. Niwashukuru sana wanahabari, asanteni sana na niwatakie Idi Pili njema. Mnaweza kuona mitungi ninayoisimulia ya gesi ni hii. Hii ndio wanakwenda nayo kwenye matukio, na wakifika huko basi huu ni moto wanaotengeneza kwa kuwasha tu, alafu wanaendelea kujipa urahisi wa kuingia na kufanya vitendo vya kihalifu ndani ya. Ipo silaha ndogo hii aina ya Beretta ambayo ilikutwa na risasi tatu ndani ya magazine, na hizi ndio zilizobaki baada ya wao kufyatua risasi wakiwalenga askari wa polisi. Lakini mmekuwa mnasikia ukataji wa mapanga, tabia ambayo kwa kweli haikubaliki hata kidogo kwa jiji la Dar es Salaam. Yaani watu wanatembea na mapanga kama vile wako shambani kwenda kuvuna miogo, lakini lengo lake ni kuwajeruhi Watanzania, kuwakatakata, kuwaua, lakini wakati fulani kwa lengo tu la kufanya Uporaji. Pia ilikuwa pamoja na panga, jambia hilo. Lakini hizi ni kudu, maandalizi ya kuwafunga wale watakaokutwa eneo la tukio. Wanapofika pale, wakishamkamata anafungwa mikono, anafungwa miguu, na wakati fulani kumekuwa na tabia ya kuwawekea plasta mdomoni ili asiweze kupiga kelele.